Popote pale mlipo watazamaji na wafuatiliaji wa Reality Mambo TV, ninawasabai nikiamini kwamba nyinyi wazima wa afya kabisa. Ni mimi wako Sangu Ibrahim Espoir Q-Tip, tukipatikana katika mashariki mwa DRC huku Kivu ya Kusini, nikiwaletea habari mpya ya motomoto kabisa ambayo ikitokea huko Bukavu. Na ninajua kwamba kabla ya yote hatujaanza hapo, unafungua video, kama wewe haujajiunga unaweza ukabonyeza hapo kwenye wanaandika subscribe chini ya video au sabone ukiwa na YouTube ya Kifaransa wanaandika pale sabone, unaweza ukaklik pale na usisahau kubonyeza kwenye kengele. Basi nakuletea habari ambayo inatokea huko Bukavu wakati huu hivi katika tariki hii ya 29 mwezi wa 5 mwaka huu wa 2025. Basi nikiwaletea habari hii ambayo mama fulani ambaye akiongea kupitia audio, akituma audio kusema mambo ambayo yanapitikana kwa sasa hivi Bukavu, ambapo M23 ambao ni wahasi wa huko wanaoshikiliwa na Kagame huko Rwanda wanashika watu hapo Bukavu, fasi ambapo wanaita Kadutu, Chimbunda, na wakiwaweka wote vijana ambao walishikwa wengi sana na wanawekwa chini ya jua wakipigwa na jua, lakini watu hawajajua kwa sasa kama wale wa vijana wote wanaume watapelekwa wapi, kwa sababu wanashikwa vijana wengi kule, lakini watu hawajajua kama wale wa vijana watapelekwa wapi. Tunaweza tukamsikia tu huyo mama hapa akisema kwenye audio.
Jambo jambo kaka, napenda nikujulishe habari zenye ziko huku. Ba M23 bana boucler batu huku ya ajabu. Kadutu kule Chimbunda bana encercle, banakusanyisha bajene bote hivi biko kujua hivi, hatuye kama batababeba wapi, hatuye kama bitakuwaye. Utangaze ile, utangaze ile, haiko ya bongo, ile ni ya kweli. Wende ku radio sai useme ile ni ya kweli ile, mie njo mi nakwambia hivi, tunakuwa muwasiwasi sana, siyo ndafanya nini? Sawa sawa, mtombee Mungu.
Basi nasema asante kwa kufika tamati ya habari yetu. Ila usisahau kusubscribe hapo chini ya video ikiwa wewe kabisa hujajiunga, ili kuwa unapata habari zetu mapema hata kama hujatumiwa link. Ni mimi wako yule yule Sangu Ibrahim Espoir Q-Tip. Tutakutana tena hata wakati mwingine ikiwa majaliwa ya Mungu. Asante.